Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetoa ripoti ya shirika la uhakiki wa wapiga kura KPMG baada ya tetesi iliyoashiria uwezekano wa tatizo katika sajili ya wapiga kura.
The Commission is pleased to announce that the audit of the register of voters has now been completed by KPMG and the final report submitted to the Commission on the 18th of June 2022.
Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan, kulikuwa na hitilafu katika sajili ya wapiga kura katika kaunti za Nyeri, Nairobi, Garissa, Mandera, Wajir na nyingine tano. Inaaminika maafisa watatu wa IEBC wanachunguzwa baada ya kudaiwa kuhusika na kubatilisha sajili ya wapiga kura.
Yes, we have our suspects. About three officers. We are actually finalizing investigations and they'll be apprehended to face the law, especially in those areas the CEO has mentioned.
Kwingineko, imebainika kuwa orodha ya Wakenya waliosajiliwa imeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2017. Wakenya milioni 22 120,455 watashiriki uchaguzi wa mwaka huu. Wakati huo huo, imebainika kuwa Wakenya 4,757 walisajili zaidi ya mara moja.
The key figures we want to share with the country. In 2017, we had 40,883 polling stations. And for 2022, we shall have 46,232 polling stations. This gives a growth rate of 13.08%. The final number of registered voters in 2017, we had 19,611,423 registered voters, and 2022, we have 22,120,458.
Kando na hayo, wakati wa kupiga kura, Wakenya ambao hawatatambuliwa na kifaa cha kidijitali cha kuwatambua wapiga kura, IEBC itatumia orodha ya wapiga kura waliosajiliwa katika kituo hicho. Chebukati akisema kutakuwa na vituo 46,232.
Transactions in areas identified as having unusual transfer records had been reversed. In addition, the Commission undertook a parallel exercise of collecting all the Form Cs across the country and capturing them in a database to quality check the register of voters and take appropriate action.
In each and every ward, we'll have more than four backup kits, because right away we have about the 44,000 that we used during the 2017 election, plus 14,000 that we have actually, 14,100 we have bought. So this actually gives you a lot of KIEMS kit that can be used for the purpose of, in case a kit fails, then you can now just be able to replace it with a working kit.
Wakenya wanatahadharishwa kutopiga kura mara mbili, kwani kifaa cha kuwatambua wapiga kura kitakuwa na uwezo wa kubaini hali halisi. Zablon Macharia, Undugu TV.